Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, kwenye Dozi juu ya Dozi tupo na Royal Win Plus. Hii ni promotion pia ambayo ipo katika tovuti yetu ya PMBet, ambapo huko unaweza ukawa kinara wa kushinda gari za kifahari kabisa hizi aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Hizi gari unaweza ukatamba, ama wenyewe wanazita gari za juu. Sio gari zile za chini ambazo unakuwa na wasiwasi barabarani. Hizi ni gari za juu kabisa hizi, unaweza ukafunga nayo safari kwenda hata mikoa mbalimbali bila wasiwasi wowote.
Gari za mtoko.
Sasa hiyo wakati unawaza utapata wapi kiasi cha zaidi ya milioni 35 ili uwe mmiliki wa hiyo gari, PMBet wakasema hapana, tunaweza tukakurahisishia zaidi njia za kupata hiyo gari, ambapo kupitia tiketi ya shilingi 500 tu kwenye michezo ya kasino inaweza ikawa ndio tiketi yako moja ya kukupa, inaleta gari.
Kutumbukiza. Ikiingia tu kingi inaleta gari.
Na vile vile kadi unavyocheza zaidi, maanake kuanzia hiyo tiketi ya 500 ndiyo spin ambayo itahesabika kama tiketi, na mwenye spin nyingi zaidi maanake ndo ana nafasi ya kushinda zaidi, kwa sababu katika kila mzunguko tiketi yako moja inaweza ikawa ina thamani ya kukupa gari. Ingia tu kwenye tovuti ya PMBet, jisajili huko, weka promo code PMTV herufi kubwa. Baada ya hapo ingia kwenye michezo ya kasino. Haihitaji ujisajili kwa ajili ya kushinda hizi promotion. Wewe ukianza kucheza tu na ukiweka kiasi cha shilingi 500 na kwenda juu, tayari ile imeshaingia kwenye draw na tayari una tiketi zako kulingana na kiwango cha pesa ambayo umeiweka huko. Hivyo ndivyo PMBet wanavyorahisisha maisha yako na wanakupa uhakika kwa kila pesa ambayo unaiweka kwao. Bana, dozi juu ya dozi sasa. Nauliza, nini chanzo cha wanawake kujichubua? Ni urembo ama kuna ushawishi fulani unatoka kwa wanaume ili wawe wanawavutia mpaka mtu anachukua hatua ya kwenda kujichubua? Anataka tu urembo wake binafsi ama kuna jambo analikusudia kwa wale wanaomuona kwamba amejichubua?
Bwana Meki, kujichubua kwanza ujue historia yake.
Ndiyo, tujuze.
Kwangu mimi, kwa mtoto wa mjini, kujichubua ni upigaji.
Ndiyo.
Yaani upigaji kabisa.
Huo ni upigaji.
Sio utanashati.
Sio utanashati. Ukimwona mwanamke anajichubua ujue huyo ni mpigaji.
Ugaigai.
Kwa sababu yeye anajijua alivyo kwa uhalisia, lakini anaamua kujitengenezea mazingira ili awapige watu vitu fulani. Bwana Mkenge, ni jambo baya sana, ni dhambi. Kwa sababu wewe Mkenge unakaa mezani, umejiandaa kwa huduma labda huduma ya milioni 3, kwa kujua huyu mtu ana thamani ya milioni 3.
Kwa hiyo huo ni upigaji.
Lakini kumbe yule mtu kiukweli na uhalisia ana thamani ya 10,000, lakini amekupiga, amekuvuruga, wewe unaingia kwenye gharama za milioni 3.
Kwa hiyo hii ni sawa na gari inapigwa rangi wakati wa kufanya biashara tu.
Umeelewa? Inafananisha na matendo.
Kumbe ni gari kuukuu. Gari ni ya muda hiyo.
Na huu upigaji.
Kwani kaka hujichubui?
Huu upigaji Bwana Mkenge, Bwana Meki, huu upigaji umetokea sana hizi nchi za Afrika.
Hapana, sijichubui. Ndiyo. Afrika.
Kwanza ulianza baada ya watu wengi wa Afrika kufikiri ngozi nyeusi haina thamani ukilinganisha na ngozi nyeupe.
Ndiyo. Walifikiri kwamba haina thamani.
Ngozi nyeusi haina thamani ukilinganisha na ngozi nyeupe.
Kweli.
Na kipindi hicho ngozi nyeupe, mimi nilikuwa nimeshafanya kazi za taxi hapo New Africa Hotel. Walikuwa wakitoka wateja ambao ni wana ngozi nyeusi, kwa maana ni Waafrika, mtu hana habari nao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tena hata akimwita anajifanya kama hamsikii vizuri. Ila akitoka mzungu ambao ana ngozi nyeupe, awe mchina au nini, watu wanakurupuka wanamgombea hata bila kujali yule mtu anaweza akaa kichaa.
Basi kila mtu anamshughulikia.
Nishike haya maneno vizuri.
Anamshughulikia.
Au ana gari lake.
Au ana gari lake. Anaweza akawa kichaa yule mtu au ana gari lake. Sasa ukiniambia mimi kuchubua, kuchubua ni upigaji. Huu ni upigaji ambao wanadamu waliojichubua wamewafanyia watu.
Bana.
Wamewapiga. Yaani wewe mfano mimi mwenyewe nishapigwa. Yaani nimeenda sehemu najua hapa mali inayokuja ni 300,000. Lakini kumbe yule kaishajinjunga, kujinjunga kule kumeleta sababu ya mimi kuona mali ni 300,000, lakini kumbe kiuhalisia ile mali Sio laki tatu. Na unajua baadaye unaenda kujua wapi umepigwa. Kwenye vidole, miguu, magoti, shingo huku.
Humo ndo noma.
Shingo huku, unajua sasa huyu mtu kanipiga kumbe.
Ana kabisa huyu mkono mmoja.
Kwa hiyo jibu lako zuri, kujichubua ni upigaji.
Huo ni upigaji tu kumbe. Bana. Bana mchungaji ameliweka yeye sawa. Sisi hatutaki kuongeza kwa sababu yeye amezungumza kama mtumishi, amezungumza kama mtu mwenye uzoefu, kama mtoto wa mjini pia. Kwa hiyo hilo
Mkenge au unasemaje? Kuna lolote unaongea kwenye hilo jambo?
Kabisa. Kabisa. Kujichubua ni upigaji.
Upigaji.
upigaji mtupu bana, hatutaki upigaji bana.
Kwa sababu wewe unajua kabisa wewe umezaliwa mfano Mpanda. Umezaliwa wazazi wako ni wakulima. Baba mweusi, mama mweusi. Iweje wewe huku mjini tukukute posta wewe mweupe?
Hatutaki bana.
Na sasa hivi automatically inakuja nchi zilizoendelea wamekuja kugundua hii ngozi nyeusi kumbe ni dili. Na kuna wazungu sasa hivi wameanza kufanya upigaji, wanajitia hii ngozi nyeusi. Nafikiri unajua hivyo vitu.
Bana.
Yani nao wanajichubua wakiitafuta ngozi nyeusi.
Kuwa weusi. Sasa hapa kuna kashikashi. Huyu anataka hiki na huyu anataka hiki.
Na hii ni kwa sababu tu Mungu matendo yake yaliyokuwa makuu kwamba binadamu wote ni sawa.
Ndio.
Kwa hiyo anawalipa hawa, kama nyinyi mlifanya uzembe huko, anawaonyesha hawa kwamba hii bado ni sawa.
Ndio. Ndio.
Ni kama sasa hivi ilivyo bwana Meki, ishike sana hii.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwenda Ulaya, nchi za magharibi, kumekuwa ni kitu cha kawaida sana kama mtu aliyobaki hapa, kwa sababu hata huko Ulaya nchi za magharibi wao nao wanagombania kuja huko.
Ndio. Ndio. Wanakuja huko.
Wakati miaka ya nyuma bwana Mkenge, ilikuwa mtu ambaye hajaenda nchi za magharibi hafai tena kwenye jamii, wala hana maana yoyote.
Kabisa.
Naam.
Na ndio hayo mambo ya kujichubua nayo yalizaliwa hapo. Kwa hiyo wengine walijichubua kwa sababu waonekane kama walishafika.
Naam. Ulaya.
Sasa ukimzumu hivi kama mimi mchungaji, kwa sababu najua nikimzumu hivi yule mtu nikamtingisha hivi nikamwangalia vizuri, naona sasa huyu ananipiga huyu.
Ndio. Ndio. Hapo tumeumia. Bana, twende kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Tufahamishe, tufahamishe.